Yeah.
Hapo sawa?
Hapa sawa, hapa hapa najipata.
Hapo sawa? Hapo sawa? Okay, basi twende.
Na kaza game, no weed no smoke, na pana tangazo. Hii ni game, so mchezo. Kazana sana, unaweza pata chamana, pambana sana, siku yako nayo ipo. Dites aux petits gens qu'ils ne sont pas des fous. Ça c'est la musique, c'est entre nous. J'utilise le malignité de Kirikou. C'est pour tuer les gens comme Karaba. Oh, rap na chana, kijana pambana sana. Liziba mama, tayari ulisha acha kunyonya, acha puuzi, fatana vitu vya maana. Hii game no over. Ndio sasa mchezo unaanza. Situmia silaha, natumia njo kalamu. Muziki maisha yangu, hauwezi kunisha gamu. Nikianza niache muziki, wataniita mpumbafu. Muziki ni akili, muziki si ya mapafu. Johnny sijigambe kama sose chafu chafu. Hii game ni ya wasafi, ila sio ya wachafu. Nasira na game zeda raia mtomboki. Nachenga wenzangu kama Lionel Messi, kama Dodi kawa Goliath kwa manati na nguvu zaidi ya Tiger na Jet Li. Najituma nivume nizidi Jeffrey na Red. Hii siyo kujigamba, hila ni reality. Yeah. Tuendelee. Tuna mapenzi sasa.
Twende, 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 twende. Twende.
Okay.
Na mapenzi nao naimba pia.
Nilimpenda sana, tabia yake ilikuwa nzuri, mara ghafla kageuka akakuwa na kiburi. Nilimpenda sana, mali nikabeba kwa mtoto mmoja tukazaa, leo anakuwa zombi, anarusha vumbi kawa mwenye zambi. Mina yetu shatengana kama mafuta na lutambi. Usalitwa nini? Nilifanya nini? Mbona kama ni shida tungetatua sisi wawili, mesha kitendawili yetu sisi wawili. Unaniacha mchafu, mimi nakuwa kama cheese. Nakumbuka siku ile kanisani ulisema kitakachotenga ni pumuzi kukatika na tejira koko kwa myanyisa wani losakulwa lero. Yeah. Ce n'est pas ta photo, c'est ma photo, moi qui t'avais choisi, communique de mon cœur. Kwa rose maua sikumaanisha kutipuka, mapenzi ndiyo kupa, ila leo nanigeuka, unanidunga sindano, maumivu zaidi ya moto, mikwangu unaiona ndoto, Richard atalea mtoto.
Asante, mikono kwa John B, mikono kwa John B, mikono kwa John B. Bwana John B, mikono yako hiyo.
Asante sana, asante sana.
Mikono yako hiyo. Kuna mtu anaitwa Parfitia Richard Rudahindwa Actus, unaona ambaye ni page Facebook ya kwangu. Kwa watu ambao wako nafuata, bwana niseme tu ya kwamba hapa tunalianzisha hii ya siku ya leo na itakuwa kali zaidi. Tuko na msanii John B, tuko na chonga naye 1 2 3 kwa siku ya leo. Msanii John B, sauti kali.
Yeah.
Bwana studio yetu kwanza unaonaje kwanza?
Yeah, hapa ni sawa.
Hapa ni sawa?
Hapa ni sawa, mimi napanda.
Unajisikiaje unapumua hivi?
Hapa ni sawa, unaona mama kamera yote siko naangalia, hapa ni sawa.
Sabilia au kamera ziko ngapi pale? Sijui moja sijui.
Ai, ya kusawia nayo. Ziko za mingi, utatua mimi naangalia hapa inageuza malera hapa.
Hatari. Hatari. Shida na shida. Hii ni kipindi yako inaitwa Mtazamo wa Wasanii, na kisi nilivyokuambia niko na moja kati ya waauditeur kwa siku ya leo. Tunakuja na msanii John B, na msanii John B tunachonga naye 1 2 3 kwa leo. John B, tulikuwa tunazungumzia kuhusu mambo ya Freemason, mambo ya giza kidogo.
Yeah.
Watu wanakupatia pesa wanakuambia bwana, msanii John B, msanii John B, kwa siku ya leo tunakufanya unakuwa na level kama ya Fally Ipupa, unakuwa na level kama ya Ferre Gola, unakuwa na level kama wasanii wakubwa. Msanii John B, kwa siku ya leo unajua una bibi, una mtoto, una nini?
Yeah.
Inabidi uwalee. Sasa waleaje? Hapa inabidi tuboreshe kidogo maisha yako, lakini hapa inabidi ufuate mikataba yetu. John B anaenda anabakia.
Unajua kwanza mambo ya giza mimi siamini yake vile.
Kweli kuna kwa msanii ambaye aaminie ile.
No, mie niko parmi batu ya abamina baipenda, si pendake kwanza.
John B.
Et donc acha nipate la zangu za nguvu yangu, bafane bakio activité yangu balipe nipate la bavie ya tauni bakuye bani produire.
Ndio.
Donc bile tu. Donc batu banipatie lare nitumike nife kazi nipate lare vile vya vile hapana.
Ndio. Kitu bora. Inakuwa inaeleweka kabisa John B. Na John B kufikia mpaka sasa sijui kama nilikuwa nazungumzia kuhusu management.
Yeah.
Management ambayo uko nayo kwa sasa unadhani kwamba inakuwa inakutoshelea ama sijui mwenyewe unakuwa unajitoshelea?
Unaona basania mingi bana shindwa jibia kwa ile question. Sawa nawaambia juu ya management banaitika. Ijapokuwa mimi sina management. Donc mtu anaweza kuwa alinipatia nyimbo ndio imbe nyimbo moja. Sasa vile Leopard aliniproduire trois chansons. Si asema c'est directement Leopard anageuka manager wangu. Unaona? Leopard haiko manager wangu pale. Donc si yakuwa na manager niko mi peke na vyote vile niko nafanya niko nabifanya mi peke. Et donc sina manager. Yeah.
Inakuwa inaeleweka, inakuwa inasikika ile John B, sauti kali, mtu mzima John B.
Yeah.
Toka Brasserie pale. Ndugu zangu wa Brasserie mna kama tuko makini.
Ile nyimbo kwanza baisikiaka. Donc bataisikia ile siku.
Aha. Ni nyimbo mpya
Ni ya mpya. Donc ni za mingi, ni ma surprise. Kwa nyimbo nilifanya Big Gino Swag inaitwa Mashoki.
inaitwa Mashoki.
Mashoki. Mimi naimba mapenzi mule Maraba.
Naam, naimba mapenzi.
Inaitwa Mashoki. Donc ni vya mingi watu bata découvrir.
Ah, hatari.
Yeah.
Eh? Eba na nilipenda pia nijue kitu sababu inabidi sometime tuko tunaambiana ukweli.
Ni vya mingi sana. Yeah.
Tunasema kabisa ukweli. Ndugu yangu John B, vitu vingi sana vilipitikana kwa sasa kwa njia ya sanaa. Nikizungumzia Maredi kwa sasa watu walipata taksi ya maajabu. Lakini wasanii wote mlikala kimya, hakuna nyimbo, hakuna kitu. Sijui ilikuwaje pale.
Saba alianza katosha ma facture ya ma media.
Ndio.
Mimi nadhani nilikuwa parmi batu benye mu groupe ya WhatsApp ya artiste yote ya Sud Kivu.
Okay.
Na uko parmi unakuwa mwele groupe ulionaka koma nilikuwa kanafanya, niliweza intervenir sana.
Mm. Mm.
Na ni problème ya shie sana Bukavu.
Ndio.
Basanii mingi banaogopa kusema kweli.
Mhm.
Nilitaka hata wazo kusema basanii tu marché.
Ndio.
Hakuna ngisi banaweza sasa lipisha ma radio ase kupiga muziki yetu balipe ile makuta yote.
Mm.
Tafikia wakati yenye na shie mbele radio ipige muziki inaanza tulomba makuta juu tax inakuwa mingi.
Mm. Kabisa.
Nikamwambia basanii pour que tufanye tumalize yote tuandamane.
Mm.
Donc bo banapenda batukulia au makuta meshia tuone revenu kwao.
Ndio.
Unaelewa? Donc nilikuwa parmi watu wenye walikuwa wanapana ma stratégie juu ya kumaliza bili.
Kabisa.
Yeah.
Na mnadhani kwamba hii mambo itaisha lini sasa kama itakuwa kuandamana ilishindikana, pia nyimbo ilishindikana?
No, nyimbo si inakuwa na ma réalité zayo.
Mm.
Nyimbo iko si na ma réalité zayo parce que mimi ndeza sema mimi naimba mie, labda ile nyimbo haitafikia kwa nilipenda musika asikie.
Mm.
Parce que mimi ndeza imba bafan sasa banasikia nyimbo sawa ile haisaidie bafan boy kitu.
Mm.
Mais ile nyimbo ikifikia mwenye niko na visé, ifikie ndio inakuwa bien.
Ah.
Unaelewa? Donc kuma stratégie zenye ziko déjà en marche za kujua koma bile bitaishi.
Ndio. Kabisa.
Mais nikupromettre tu kama bitaishi.
Kabisa. Na kwenu Maraba Brasserie waliua mtu sijui nini, kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilitokea Brasserie.
Yeah. Kwanza mimi mwenye niko nakuongelesha alikufia mikono yangu.
Ndio. Mm.
Ni mimi na ni vitu vya hawiwe.
Mm.
Donc mwenye alikufa Papa Mugisho lazima alipema alikufia mikono yangu. Donc saa yenye nilisikiaka unapake na inalungula pale kwa OCC, parce que ni karibu na kwangu, aneta artiste révolutionnaire, ilibidi nifike niangalie ni biae.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Sasa mimi nafika wakati wanaanza piga masasi, mtu anakufa, bakaji huko wanagombania baingie ndani.
Ndio. Mm.
Donc batu kwa nagombania baingie bapie, mais banaona mtu ashampiga masasi abambebe. Nilikuwa parmi watu walikimbia wa kwanza kumkamata baka nakusha kuhaki akakufa.
Ndio.
Sikukuwa na muhiyo. Donc kwa mimi nilikuwa nawazia ni bale watu ya Tanzania wanaleta mama essence huku, kumbe ni mtu wa mwingine.
Ndio. Mm.
Même na jana avant ningie kwa émission nilikuwa kwa jana nifika kilio, nikaomboleza nikarudia tena.
Mm. Kweli.
Na biko binafuatiliwa déjà na sheria parce que polisi mwalimuua banamuyua, donc balimuona banamuyua balimufunga, donc vyote biko sous contrôle.
Étant artiste révolutionnaire, mbona tujasikia kwenye matukio kama na hili pale mnaimbia vitu kama na vile pale?
Na unajua ni vya mingi. Kuko nyimbo yangu mimi nasema kama banatukoseaka kupatia.
Mnazitoa ili kuchafua watu wengine. Sasa haiko poa. Nikizungumzia hapa jana jana hapa kulitoka nyimbo takriban 3 ama 4 za artiste révolutionnaire, hususan ni nyimbo ambazo zinatoka Goma sana. Unaona? Nyimbo ambazo zinachafua baadhi ya viongozi Bukavu. Sijui ile inakuwa inatokana na nini. Watu wengine wanasema sometimes inafikia wakati mnakula pesa, sasa hizo pesa ndio mnakuwa mnazitetea kupitia ile kitu. Sio inakuwa inaeleweka. Nikizungumzia Mheshimiwa Kamerhe ambaye kwa sasa kuna nyimbo takriban 5 hivi ama 6 ambazo zote zinamchafua na ukiangalia zote zilitoka kwa wakati mmoja.
Unajua Richard,
Ndio.
msanii akiimba kweli, sasa mwa watu wanasema balichafula mtu.
Mm. Mm.
Donc sita sema sana juu ya ile manyimbo balichamba fulani, balisema fulani.
Mm.
Nilichukia sio mbaya, ila nachokomba tuheshimiane.
Mais kuna kwa zingine nyimbo na ile nyimbo yangu nilisema mimi naambia rais, mimi nasema
Sijakukosea, sasa ya nini kunisema?
Mm.
donc kuliko tuahidi ni bora ungenyamaza.
Tuheshimiane, sina shida na wewe, ukiniona
Mm.
Usichunge kitu kwako rais
usinishobokee, mimi nipate niwaletee, alafu nyie
Mm.
Bon, kwa mtu alikuwa anasema kama niko na mchamba.
mpuzie. Sitoka kimya leo, nina haja ya kusema kama kazi mimi nafanya, mimi natafuta heshima.
Mimi sisemi si mchamba, mimi nasema donc ni bora hangeweza tu promettre parce que viki alitupromettre tukaanza ngoya vile alituambia sasa habikufikia, tunaona sana tukwaza, unaelewa?
Onesha upendo wako kama ningali hai kuliko kunipenda siku nikifariki. Wako wanasema tuko napoteza muda, mimi sijali, muziki na upenda.
Mm.
Saluti kwa wanangu wanaoniunga mkono, nazidi kuwakilisha mimi sichoki mapambano.
Mais kama atabisikia na bisikia mubaya anasema John B alichamba president.
Ndio.
Ingekuwa sikuchamba president, unaelewa?
Tunakimbiza wanafiki, tunakaribisha marafiki, tunachukiliwa na ila tunakubaliwa na shabiki.
Donc ule naye artiste ukwake invité ule Madiba ile nyimbo yeye njo auteur wa nyimbo yake, mimi nakwambia aliwaza nyimbo juu ya na jibaze
Kiona mimi nafanya benye wezi weza, nipe heshima. Cha kupinga, naifanya kwa sababu naiweza, nipe heshima.
Si umoja tu, ni wengi sana.
Cha kupinga.
Kwa sasa ni wengi sana ambao wote wanaenda na topic moja, kuchamba mtu mmoja ambaye tuseme ametoka naye Kivu. Nauliza hivi, nyuma ya ile kitu pale, je, hakuna pesa ambayo imetumika ili kuchafua jina?
Bon, siwezi weza jibia vile parce que hakuna mimi mwashanifuata nichambe mtu munyimbo asa nipatie makuta.
Mm. Mm.
Au contraire, naweza zikamata sha yeye ndio mimi nachamba, mimi nasema Madiba ndio
Kweli John B?
ndio John B ule mwenye anawazia anaweza fanya John B nipatie makuta cha mtu fulani.
Ah, John B, John B, John B. Ah.
Anaweza kushangala yeye ndio mimi na mimi nafaa tu kama mapenzi mimi nasema.
Kweli amekupa pesa?
Ndio mimi nakwambia hivi. Ananipatia lara ambia chamba mtu fulani. Na mimi naona mtu ana makosa, yeye ndio mimi nachamba kumkataza ile tabia bwana hapana makuta ni mbaya. Parce que mtu anakupatia makuta uchambe mtu kubenye hayue. Donc naanza kupatia makuta na uwe mtu
Kabisa. Inaeleweka. Nyimbo yako inaitwa Tunachoka. Joel, nadhani kama tuko ensemble. Tuko ensemble kwa siku ya leo. Ni moja kati ya auditeur ambao waga wanakuwa kikawaida tunakuwa nao kwenye kipindi Mtazamo wa Wasanii ili kuchambua nyimbo fulani fulani, unaona jambo la muhimu. Leo tunachambua nyimbo ya John B inaitwa Tunachoka. Bonge la kitu hii inakubaliwa, hii inaitwa Tunachoka. Bonge la kitu inakuwa inakubali, na kitu yenyewe hii hapa. Tunaenda na kitu yenyewe hii hapa kutoka kwake John B, sauti kali, unaona.
Yeah.
Sasa hapa ningeomba kidogo watu kuwa makini kuiangalia kitu chenyewe ili kuone inakuwaje hii.
Bao Kongole. Tunachoka kukubali shie, ndio. Mulisema mutajenga bala, ndio. Waskari watalipa nao.
Jamaa, tuko pamoja. Baraka sana kwa siku ya Mkubwa Joel. Kitu unakiona kile? Kitu unakiona?
Kaka Richi kabisa, hii ngoma iko sawa kabisa, iko sawa kabisa, ilitumikiwa na
Naam. Iko sawa. Iko sawa. Iko sawa kabisa. Isikuwe unamwogopa John B sababu unajua John B ana
hapana kaka Richi, haiko kumwogopa John B.
No, Richard, il faut anasema iko anaona.
No, mimi naona niko en direct kabisa na Radio Sven.
Ndio.
Ni kitu, ni ngoma iko sawa, ila kulikuwa maswali umamoya nilikuwa napenda niulize John B.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Mimi mwenyewe naona video yake sai.
Mm.
John B, niliona kumwanzo na unaonesha mafoto za wanabunge donc ba député fulani.
Mm.
Yeah.
Ilikuwa juu ya nini ulipenda uzioneshe? Mimi naona uko nazo kumkono unazionesha kumwanzo ya muziki. Ni juu ya nini?
Ambo unaona vile gisi nilisema kama nyimbo zangu zote mimi nawazaka mbele nizifanye. Nyimbo inaitwa Tunateswa. Donc tunateswa, niko mie niko mkaaji mwenye mimi nateseka, mwenye baliwaka dadangu, mamangu. Donc mimi navisema munyimbo. Donc mie kuonesha bale wenye wanatutesa ni wale wale viongozi, parce que mimi nazoea sema vitu viwili vinaharibisha nchi yetu, uongozi mbaya na injili mbovu. Vile vitu viwili tu. Sasa ndio niko naonesha wale wanasiasa. Ukiangalia bien mafoto ziko hata za depuis kwa Mobutu. Donc mafoto ya depuis kwa Mobutu, depuis Mobutu, Kasavubu, unaona? Donc bale wote mimi nabaonesha.
Kabisa. John B, mimi nilikuwa na kaswali kadogo.
Yeah.
Unajua kuna vitu vingine ambayo yani kama tunapiga nyimbo tunategemea kuviona kupitia nyimbo, yani tuishi nyimbo.
Yeah. Yeah.
Ukisikia kuishi nyimbo maana kuishi nyimbo.
Yeah.
Tunachoka. Lakini wewe unapigilia shuti.
Yeah.
Unavala veste kabisa na tunachoka. John B, unaona kama inaendana kabisa na ile mambo?
No, unaona ile video ukiangalia bien, niko fasi mwa sikutokaka fasi ile video.
Ndio.
Donc mie niko naonyesha tunachoka, si ndio grand nasema pa ma image ziko pale. Kwa fasi kwa mimi ba mama wenye banabakwa kwa balabala.
Weye sababu ngoja kwanza ni kuanzia kwanza weye kisha na raia yote, si vile?
Siseme mimi ndio ninachoka. No, ngoja nikuulize Richard. Est-ce que Goma saa hii tuko nasikia bibi inapitikana hako?
Ndio.
Est-ce que watu wote walikimbia bashafika Bukavu?
Ndio.
Voilà, biko kule banachoka na biko vinafanyika mais biko kule kule.
Hawafika Bukavu.
Donc est-ce que kama ndio unaelewa?
Sijui kama swali yangu naelewa. Nasema hivi. Video yenyewe inaitwa nyimbo yenyewe inaitwa Tunachoka.
Yeah.
Si vile? Tulitegemea kukuona kuanzia kwako mpaka kwenye ma image na vitu vingine ambavyo mnatumia ndani.
Yeah.
Inabidi vionyeshe ile maisha, ituoneshe ile maisha kwa mtu ambaye yuko Ufaransa ajue kwamba kweli hao watu wanachoka.
Yeah.
Sijui kinaeleweka.
Mimi nasikia.
Haiwezekane ucheze filamu ya 1960 kisha uvae manguo ya leo.
Yeah.
Haiwezekani.
Sio unasikia ile inaingiana. Sasa ndio nauliza hivi, tunachoka lakini unavala vest, unavaa mzuri kabisa, tena kuna nafasi bora kabisa.
Haiwezekani. Do, iko sawa usikie refrain ile nyimbo yangu. Ni kusema tunachoka kukubali shie ndio ndio. Donc tunachoka shi kwa kila siku ndio ndio.
Ndio.
Unaelewa? Donc niko mimi najiadresse kwa wale wenye tunatumaka. Donc kila siku wanakiwa wanatupromet, shi tunasema ndio. Sasa leo tunachoka kuwa naitika ndio. Sio unaelewa context ya nyimbo yangu.
Aha.
Donc mimi navala veste kuambia kama tunachoka. Sio unaelewa. Ukiangalia mwana video yangu fasi natusha cravate, mimi natai chana. Donc bisirani mimi napanda.
Niulize, ushagaona motari anavala vest?
No, motari kaa haiko mkazi anaweza vala veste.
Kumoto, ushagaona anavala vest?
No. Bon, ina dépendre aussi na motari. Ina dépend na motari.
Nikaswali tunajua nijua nini? Kazi yake ailingane na ile manguo. Sio kinaeleweka.
No, kama après pala tena kwa rendez-vous anaweza kuvala tu veste.
Ngoja sasa. Ushakaona mshimamo mbeba mizigo anavala vest?
Bon, kama iko mkazi anaweza vala veste.
Si ndio nazungumzia sasa pale. Pale ni kuishi kiukweli, maana unajua kama hao watu wa hivi wanakuaga hivi. Sijui kama inaeleweka John B.
Ndio.
Kiukweli sisi tulitegemea kuona tunachoka, maana ukisema brasserie par exemple tunachoka na kuua basi sababu inakuwa ni quantième fois, troisième fois ilikuwa ni ule binti awezae ambaye polisi iliwaga piga masasi pale, ilikuwa ni 2000 combien?
Yeah. Zamani ule wanafunzi zamani ule 18 ya zamani.
Ilikuwa kama ni 2018. Leo inakuwa huyu jamaa ambaye alipiga masasi Mugisho.
Mugisho.
Manake kama unasema tunachoka na kupiga masasi au polisi kupiga masasi watu wa brasserie, tulitegemea kukuona brasserie ndio unavaa kama mtu wa brasserie. Hapana, huko brasserie unasema tunachoka kisha unavala vest tena iko bien. Unaona kama ilikuwa ingiliana.
Mbo unaona Richard, ile mafoto nilikuwa natia na maimage zenye ziko insérer mu video, mimi nadhani inatosha kwa ile nyimbo.
Ndio.
Parce que niko nasema parko, mimi nasema wakati wa kampeni mingi mlituaidia hakuna mlichotimiza. Ya iko mafoto za ba député ba mingi benye ninaonesha pale.
Ndio.
Donc bale ndio nilikuwa naambia. Na nilifanya vile parce que ninayo juu ya nini, ilikuwa mu façon si ya kujiprotéger, parce que siambie mumwa mimi nabambia wote na mimi naosha mafoto zao zote. Sasa mimi nasema rais ulikuja huku mlikuwa wawili tuliwapokea fresh. Mimi nasema tu rais. Ninakamata mpaka Kasavubu mimi namutia parce que alikuwa rais. Juu rais mwenye iko asiwaze yeye ndio mimi nasema. Usio unanielewa? Donc ndio maana nilifanya vile.
Kabisa. Kabisa inakuwa inaeleweka hiyo, inakuwa inasikilika kabisa. Mkubwa John B, nadhani kwamba itatubidi twende sasa kwenye freestyle kidogo.
Yeah.
Unaona? Tubidi twende kwenye freestyle kidogo, natafuta beat hapa.
Yeah.
Nitafutia beat hapa ambayo John B itabidi watu nyumbani waisikilizie, waenjoy kupitia kitu kama na hii hapa, sababu John B itakuwa ni mara ya kwanza hii ambayo tunaenda kwa hii kitu hapa.
Yeah.
Ilikuwa inaitwaje tena hii? Inaitwa Beat Exceptionnel kutoka kwake mtu mzima John B, sauti kali. Sikia sauti kali manake hii hapa. John B, je, ni tayari?
Ni tayari wewe tie sauti nisikie beat fresh.
Je, ni tayari?
Mimi ni tayari.
Ebane, nisaidie na zile headphone pale. Nisaidie nazo pale John B azivae ili tuone itakuwaje.
Ili nijisikie fresh.
Jisikie fresh.
Nisikue paramia.
Sikuje singizia. Sikuje singizia hapa hii.
Nisikue singizia sasa kusikia beats.
Sijui ilikuwaje.
Yeah.
Patia John B pale shani muulize sawa sawa ili tuanzishe kitu, itakuwa ni jambo la muhimu sana. Kangu John B kwa hiyo. Kuna mtu anaitwa Parfait Kalolo anatia tu alama ya sikio, anasema kwamba tuko pamoja.
Yeah.
Jamaa anaitwa Young Patern the King LG anasema je viens à peine d'atterrir. Kuna mtu anaitwa Beni Mango anasema tuko pamoja kaka Rich. Kuna mtu anaitwa Bukavu News anasema ensemble. Sasa ni Bukavu News.
Bukavu News.
Mkubwa John B. Bana, nilikuwa kuna mtu kwa fish.
Yeah. Yeah.
Sababu inabidi tuongelee mpango mzima sasa. Nilikuwa kuna mtu kwa fish. Sijui kama yupo hapa.
Yeah, yupo hapa, yupo hapa nje.
Yupo.
Yeah.
Tutie naye basi, tuchonge naye moja mbili.
Yeah.
Itakuwa ni jambo la muhimu sana, tena muhimu, tena muhimu sana. Tutie naye basi.
Yeah. Anaitwa Big Gino Swaga.
Anaitwa Big Gino Swaga.
Yeah.
Anatoka wapi? Birava tena?
Yeah, ndio ni mzaliwa Birava ila yupo Bukavu isi.
Ni mzee wa Birava. Manake Birava kule ukisema Birava kule ukisema Big Gino watu wanamjua.
Abi ukisema Big Gino Swaga Birava wanamjua. Ila ukisema John B pia Birava wanamjua.
Anauliza kwanza jamaa, ukiuliza uko Birava pale unasema Big Gino, watu wangu wa Birava nazo mnanisikia vizuri.
Yeah.
Tukiuliza Big Gino Birava wanakuwa wanamjua.
Wanamjua.
Yeah, wanamjua.
Wanamjua kweli? Wanamjua?
Sababu kuna muda mmoja alipigaka show Kanyantende, alipigaka show Kanyantende, alikuwa na watu sana.
Ndio. Alikuwa na watu sana.
Yaani ukiuliza Big Gino Swaga wanamjua.
Manake ndugu zangu wa Birava, nadhani kama tutakuwa ensemble pamoko kwa siku ya leo na mtu wenu huyu hapa ambaye nadhani kwamba tutakuwa tunachonga naye mbili tatu kusikana na kitu kizima cha siku ya leo, itakuwa ni jambo la muhimu.
Yeah. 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 Yeah.
Ndugu yangu Big Gino. Big Gino, mjambo kwanza.
Jambo sana baba.
Inakuwa inaeleweka hiyo. Inakuwa inaeleweka hiyo kabisa. Safi kabisa.
Safi sana.
Nitegemea kisa wanasema kama unatoka Birava manake pale vile swaga zitakuwa zile za zamani zamani, unaona.
Ah, Richard alikuwa anaweza takia na machicken zile za kianaume.
Nilijua vile lakini inaona kama jamaa John B umetupiga hapo.
Yeah.
Jamaa atoke Birava.
Ah, anatoka Bukavu.
Anatoka Bukavu.
No, mimi nasema ni mzaliwa Birava ila yuko Bukavu. Donc iko peke. Ah, naona style hapa anasema atoke Birava. No, mimi nisema ni mtoka Birava, mzaliwa Birava lakini yuko Bukavu.
Atoke Birava jamaa. Iko Bukavu.
Mimi naishi Bukavu.
Unaishi Bukavu.
Ndiyo.
Kabisa. Big Gino, kwa nini John B amekuchagua ama wewe umemchagua John B mfanye kwa pamoja concert?
John B nimemchagua tufanye naye concert sababu ni msanii ambaye naitika hapa Bukavu. Yeye ndo wa kwanza ambaye naitika.
Hapa Bukavu. Unaitika Bukavu.
Mimi namuitika sana.
Kazi yake gani ambayo iliyoa kuvutia kabisa mpaka ukajikuta unamuitika sana John B?
Kazi yake yenye ilinivutia sana ilikuwa ni kazi moja tu.
Ndio.
Ile nyimbo yake inaitwa Haki.
Inaitwa Haki.
Ndio nyimbo ambayo imenigusa sana.
Imekugusa sana.
Haki ishagusa na President de la République.
Manake
Hata wewe Richard. Haki haikugusaka.
ndio jina Haki hilo.
No, ile nyimbo kabisa Richard.
Haki.
Wewe kwanza uende ku page yako ya Instagram.
Ndio. Ndio.
Depuis unaanza posti au ya kwa kana views siku uliweza post video yangu ya haki.
Ndio. Ile Haki kabisa.
Ah, sasa.
Hiyo ilikuwa kali sana.
No, haki inakubaliwa na kila mtu.
Ilikuwa kali hiyo.
Yeah.
Ilikuwa kali hiyo. Maana yake John B ile ilikuwa gani hiti la hiti.
Hits na hits kabisa.
Ndugu yangu Big Gino, nasema umezaliwa Birava, umekomalia Bukavu, na watu wa Bukavu sijui nyimbo gani watu wanaweza kukumbukia.
Yes.
Wanasema bana Big Gino tumekuwa naye hapa Bukavu, Birava, watu kule wanajua nyimbo fulani
Nyimbo yenye nilifanya yenye nahiti huko Bukavu ni nyimbo inaitwa Nizogeze.
inaitwa Nisogeze. Umefanya na nani ama ilikuwa mwenyewe sijui?
Nizogeze. Nimefanya mwenyewe.
Umefanya mwenyewe?
Mwenyewe kabisa.
Mwenyewe.
Mwenyewe.
Brasserie maana yake nisema kama watu wanakuwa anaelewa hii nyimbo.
Wanaielewa sana.
Wanaelewa sana.
Sana.
Ndio tupatie akapela kidogo ya nyimbo yenyewe kwa msaada watu wa nyumbani wanakusikiliza, najua kama huyu jamaa nyimbo yake hii.
Bila shaka.
Yeah, okay, twende na akapela kidogo.
Braza sorry, moyoni na tukutuku natakwambia, mwite na dada maombi, aje na wale wenzake waje sikia, baba na mama sorry, nomba munisikilize nachoongea, jana nilikuwa mbali, ndo maana sijapata muda wa kuambia. Baba mama mkubali, braza mkubali, mwanenu nianze imba. Yani mziki ndo kipaji changu mimi, mukinikataza moyoni taumia. Kuhusu famili msijali, mambo yako shwari wala haina apia. Sunamona braza Bigi Denti na Kapita imone naye. Wapo wengi kama kina Redi, wote walianza kama mie. Baba nizogeze, nizogeze.
Asante, asante Big Gino. Big Gino, ebani staili yako nakuwa nikubali. Nikubali kabisa.
Asante.
Concert tulisema tunaanza saa ngapi?
Konsere tunaanza na 13h juste.
13h juste.
Ndio.
Big Gino, utaimba nyimbo ngapi kupitia ile concert? Sababu ile ni moja ya nyimbo ambayo tulikuwa hatuijui, lakini tunakuja ijua kwa hii kipindi ya siku ya leo.
Ndio. Mu konsere nadhani ndaimba nyimbo kama 11 ama 10.
11 ama 10. Lakini nisema unaweza kuwa na nyimbo 11 ambazo uko nazo kwa siku ya.
Ndio.
Basi tuongelee basi mpango mzima wa concert. Tuongee basi. Unasema inaanza 13h na kwa nini? Sababu alikuwa na walika wengi sana lakini amekutia mbele mbele pale. Kwa nini ilikuwaje? Mmemlipa amekuwa?
Mimi sijamlipa.
Mmechangia kwa pamoja ndio mfanye.
Tumechangia kwa pamoja sababu na mie ananikubali sana.
Asante kabisa. Habari John B, nasema kwamba hii ya leo ilikuwa baraka sana.
Yeah. Ah, niseme ilikuwa zaidi ya baraka.
Baraka sana kabisa.
Yeah.
Big Gino, hii ya leo ilikuwa baraka sana. Naweza kama tungali tutapata bahati ya kufanya na wewe Kipindi ili utuambie kiurefu wewe ni nani, unaona eh? Leo ulikuja kwa ajili ya concert ya John B, na hapa nadhani kama tunakuwa tunalichonga sana. John B, sijui kama kwa kitu ulikuwa nasalia kwa ili tumalizie.
Juu ya kumaliza kwanza nilikuwa naambia bafana yangu yote ya Bukavu mzima, donc commune yote tatu ya Bukavu, Ibanda, Kadutu na Bagira na 385 avenue zote za Bukavu.
Mm. Mm.
Mimi nawaambia mwe bote mukuye mconcert yangu dimanche kesho, hii ma dimanche mkichwa, donc mukuye kesho mconcert yangu pale Brasserie Musal Signature iko en face na Société Bralima.
Mm. Mm. Ndio. Naam.
Prix iko chini sana, donc 1500 francs congolais.
Hai.
Unakuya una vivre musique ya bien. Donc mimi nita batu yote bakuye, bafana yangu yote bakuye, bafana ya Big Gino bakuye na bafana ya baartiste bote wenye biko invité pale bakuye.
Mm. Mm.
Donc mimi na mtapata muziki ya bien.
Kabisa, asante Big Gino kwa kumalizia pia.
Kwa kumalizia pia, kwanza naweza nikajitambulishe kadogo.
Ndio.
Bufupi bananita Big Gino Swaga kimziki, ila mamangu mzazi ananita Ushindi Musobekwa Victoire.
Ndio. Kabisa.
Nimezaliwa Birava, ila nimekomalia huku Bukavu, na nimetoka huku Bukavu nikaenda Oea Birava na nikaleta mke wangu hapa Bukavu.
Maana kwa sasa umeoa.
Nimeshaona nina mtoto mmoja.
Ah, congratulations ndugu yangu. Ile inakuwa inanijenga sana sababu kukutana na msanii ambaye ashaoa. Unaona kama John B vile. John B ilibidi tumfunge makamba ili John B aoe. Unaona?
Mbo kuoa ni choix ya mtu. Sima haikuwa kunifunga makamba, Richard. Haikuwa kunifunga makamba.
John B, sema kweli.
No, haikuwa kunifunga makamba.
Maji naye alionaka tu aoe.
Semesha ukweli, pale ilibidi tufunge John B makamba, John B ndo akaoa vile.
Ah, hapana Richard.
Basi John B, kwa siku ya leo shukrani nakuwa nakuelewa.
Kwa kumalizia, donc mimi nakuwa na ile tabia niko nafaa concert, ma billets ziko déjà disponible.
Ndio. Ndio. Disponible.
Kwa mtu mwenye ndeza anaweza penda hiyo ata adresse ya salle iko wapi, labda tokea mbali mais anapenda participer mu concert. Ndapana numéro ya téléphone pour qu'il ani contacter, mupatie adresse plus 243 99 030 23 64, 99 030 23 64.
Tungekuwa chap chap ili. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Ku YouTube John B Best, ku Facebook John B Sauti Kali Best.
Asante.
Merci.
Asante John B, tunakuwa tunakushukuru Big Gino. Bana, hapa tunatafuta pokea mtu muhimu sana.
Asante.
Baada ya kupokea mtu muhimu John B, tunatafuta pokea mtu muhimu sana kabisa kwa siku ya leo. Nadhani kama uliona posti yangu ilikuwa ni watu wawili, ilikuwa ni John B juu, chini ilikuja dadangu ambaye tutampokea kwa siku ya leo. Ametoka mbali sana lakini itabidi tumpokee tu kwa siku ya leo, itakuwa ni baraka sana tena sana. Tunamaliza tena na nyimbo ya John B inaitwa Tunachoka. Kisha baada ya pale tunakuwa tunampokea dada yetu. Unaona itakuwa ni baraka sana tena sana tena sana. Kitu hii hapa.